Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Asante sana kwa wewe ambao umeendelea kutuunga mkono kwenye Global TV Online, lakini pia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Mimi naitwa Kushoka Joseph kwenye Global Sports. Kama kawaida tunakuletea makala, habari pamoja na matukio mengi yanayohusiana na michezo. Na leo nakuletea makala fupi kuhusiana na timu ya Namungo. Naomba nikuambie tu kwamba sasa ni rasmi kabisa, Simba na Yanga pamoja na Azam na timu nyingine zote za ligi kuu utaziona zikicheza mkoani Lindi msimu ujao. Kwa maana ya kwamba wale wabishi, nazungumzia timu ya Namungo ambao walivimbiana na Yanga msimu huu kwa kutoka bila bila kwenye mechi ya FA na kisha Yanga kushinda kwa penalty. Sasa ni rasmi wamepanda ligi kuu. Ilikuwa ndoto ya mashabiki wao na wakazi wote wa Lindi kuhakikisha timu yao moja inapanda ligi kuu, na hilo limefanikiwa kwao kwa timu ya Namungo kupanda ligi kuu bara chini ya sapota na shabiki wao mlezi, namzungumzia waziri mkuu wa nchi Kassim Majaliwa Kassim. Namungo ni timu ambayo imeweka rekodi kwa kuwa timu ya kwanza katika historia kupanda daraja na kuingia ligi kuu mapema kabisa kabla ya mechi za daraja la kwanza kumalizika kwa msimu huu 2018-2019. Na ni timu ambayo imepanda na moja kwa moja kutoka kundi A, huku walioko chini yake wakitarajiwa kucheza na mtoano na timu kutoka ligi kuu bara zile ambazo zipo nafasi za chini. Namungo ilianza safari yake ya kusaka tiketi ya kucheza ligi kuu msimu huu katika daraja la kwanza ikiwa katika kundi A. Ilitikisa sana kutokana na ubora wake, na hata ilipocheza dhidi ya timu za ligi kuu ilizitikisa kweli kweli. Katika mechi 19 ambazo Namungo amecheza, imepoteza mechi moja pekee, utaona ubora wa kikosi chake, na imepigwa dhidi ya Dar City. Imecheza jumla ya mechi 22 na kujikusanyia pointi 43 baada ya kushinda mechi 12 na kutoka sare mara 7. Namungo ni timu ambayo imeweka historia msimu huu na misimu ya hivi karibuni kwa kuwa timu ya kwanza kupanda kutoka mkoani na kuwa timu ya pili katika ukanda wa kusini ambako tayari Ndanda FC kutoka Mtwara ikiwa ligi kuu. Mbali na hivyo, Namungo imeingia ligi kuu ikiwa ni timu pekee ambayo inamiliki basi lake la kisasa, vitu ambavyo timu nyingine za daraja la kwanza na daraja la pili zimeshindwa kufanya hivyo. Namungo ina sapoti kubwa sana ya Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim, na naamini itakuja kufanya maajabu katika ligi kuu msimu ujao. Tusubiri tu yaone. Mimi niwakaribishe tu Simba na Yanga kule Lindi tukaone kandanda linavyosakatwa. Asante sana, mimi naitwa Kushoka Joseph, naendelea kutufuatilia kwenye Global TV Online, lakini pia Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, pamoja na Twitter tunatumia Global Habari.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Kwa msimu huu wa Pasaka, Jumbo Camera House tunawaletea ofa ya nusu bei kwa kila bidhaa ambayo inapatikana dukani kwetu. Tupo Posta Mpya, jengo la Benjamin Mkapa, mezzanine floor. Karibu sana.